Faftarasahu al-asad, basi huyu bwana katika hiyo safari yao ya kwenda Sham akakusudiwa, akatafutwa na simba. Maporini, majangwani nako kuna wanyama wanyama wabaya, akatafutwa na simba. Wahalaka Abu Lahabin baada waqa'ati Badrin bisabi layalin, na baba yake Abu Lahabi mwenyewe alifariki baada ya vita vya Badri. Maana kwenye vita vya Badri hakwenda huyu, lakini baada ya vita vya Badri yeye alifariki wiki moja baadaye, yani bisabi layalin, kwa muda wa wiki moja, misiku sabani, wiki moja. Kafa huyu bwana bimaradhin maadin katauni, alikufa kwa maradhi mabaya yanayoonekana ya kuambukiza kama tauni hivi, tusama aladasa, maradhi yenyewe yanaitwa adasa. Wabakia thalathata ayamin hatta antana, baada ya kufa kafa huko peke yake, hakuna watu, akakaa siku tatu hajaonekanwa na mtu mpaka akaoza. Falamma khafu alara, watu wake walipoogopa aibu na maambukizi ya maradhi mabaya, maana mzoga wake ulikuwa unatisha. Hafaru lahu hufratan, walimchimbia shimo tu pale karibu na alipo, si kaburi la kawaida, limechimbwa shimo. Wadafauhu ilaiha biudin, wakawa wanamsukuma kwa majiti marefu marefu, ule mwili wake unasukumwa sukumwa kwa majiti kuelekea kule shimoni, hata wakaa fiha, mpaka ule mwili ukatumbukia humo shimoni. Thumma, kesha baada ya hapo, kadhafuhu bilhijara, pamoja na ile miti walikuwa pia wanarembea kwa mawe, yani lile jiwe likimpiga labda asogee kidogo huko mbele, mwenye mti ana mti, mwingine kachukua jiwe. Mzoga wake ulikuwa unatisha, waliona atakuwa ana maradhi atatuambukiza. Kwa hiyo hakusogea mtu karibu na ule mwili, wakatumia hayo majiti na mawe mpaka akatumbukia kwenye shimo, hata waruhu, mpaka wakalijaza lile shimo kwa udongo, mawe, mchanga na kila kitu. Fakana al-amru kama akhbara bihi, jambo lilikuwa kama alivyolitolea habari, kama lilivyotolewa habari al-Qur'anu na Qur'ani, yani Qur'ani ndio ilisimulia. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto wenye kuwaka. Bimaana aya zimeteremka, zimesomwa mbele yake, hazikumtisha, kaahidiwa adhabu, hakuogopa, kafa kafiri vile vile. Kwa hiyo pia kuna hadithi nyingine zinasimuliwa, aliporudi kwa baba yake baada ya kumwacha mkewe mbele ya baba yake, akamwambia kituko alichomfanyia Muhammad. Baba yake alimuuliza, alikwambia nini baada ya kufanya hivyo ulivyofanya? Maana wanamjua Muhammad akisema neno linakuwa. Umefanya hivyo eh? Alisema maneno gani baada ya wewe kufanya hivyo? Nimemsikia anasema Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Akasema mwanangu umekwisha, mwanangu umekwisha. Sasa kwenye hiyo safari Abu Lahab kafanya juhudi za ziada, kawaagiza wale wenye msafara na kiongozi wa msafara, kuweni makini na huyu mtu, mlindeni. Maana yake Muhammad kasema kadha kadha kadha, na nina hakika Muhammad akisema jambo linakuwa. Sasa wewe si ushaambiwa utaenda motoni na una hakika akisema jambo linakuwa, hili mbona wewe halikukutisha? Basi wakamwekea ulinzi. Usiku ndo usiku, ukifika mahala huwa wanapumzika, wanapiga kambi, wanapumzika kwanza, halafu alfajiri waendelee na safari. Wakafika pahala, wakapiga kambi, wakawasha moto. Moto kule jangwani unakuwa una wakinga, wanyama wakiona wanajua kule kuna binadamu, hakuendeki. Na kwa sababu ya angalizo walilopewa, ile mizigo mizigo yao ya biashara ile walokusanya, huyu waliambiwa wamlinde, wamemweka juu, wao wakazunguka wakalala pembezoni. Huyu anayelindwa kabla ya kufikwa yeye wafikwe wao. Basi huyo simba kaja kawavuka wote, kenda juu kamchukua yule anayetakiwa.
Hakudhuru mwingine yoyote, kachukua yule ambaye anamtaka. Kwa hiyo mtoto kateketea na baba yake kafa bila ya kusilimu, kwa hiyo kateketea kama Qur'ani ilivyotoa habari.